Uliniambia uko tayari kwa habari njema, si ndio? Yeah. Sasa si tutaomba baadaye. Kwa nini? Kwa sababu hatujaja hapa kusimuliana yaliyotokea miaka 2000. Tumekuja kuyafanya yawe halisi kwenye maisha yetu. Sio historia, ni kitu cha leo. Damu ya Yesu iko as fresh today kama ilivyokuwa fresh siku ilipomwagika. Ndio maana maandiko hayasemi damu iliyomwagika, yanasema damu imwagikayo. As of now tunapoongea miaka 2000 na baada ya kufa kwa Bwana Yesu, the blood is being shed. Very strange kwamba damu yake ina nguvu leo, nguvu ile ile ambayo ilikuwa nayo siku ilipomwagwa inafanywa kwa wanaoiamini leo, ambacho ilifanya kwa walioiamini miaka 2000 iliyopita. This thing is not a historical fact peke yake, is a today fact, is a now truth. So hatutaki tu tujikumbushe habari za nini kilitokea miaka 2000 iliyopita alafu tuondoke na kumbukumbu nzuri ya historia. No, he died for a purpose. Na kusudi la kufa kwake ni yale matokeo ambayo aliyatamani. You know, in Isaiah anasema, oh God, should we start there? Isaiah 52, mahali pazuri pa kwanza, mstari mmoja tu pale, miwili, alafu tuingie Isaya 53. Naomba nikukumbushe kitu. Biblia hii wakati inaandikwa haikuwa imeandikwa kwa sura, si ndio? Wala mistari. Si tushazungumza hayo mambo. Ya, ndio maana ili uweze kuelewa vizuri hizi mambo za mistari na sura ziliwekwa baadaye na wasomi wa Biblia ili kutusaidia kupata reference, namna ya kurejea kwamba sura fulani, mstari fulani. Lakini wakati inaandikwa hakukuwa na sura, hakukuwa na mstari, yani ilikuwa ni kitu tu kizima kimeandikwa. Ni kama nyingi ya hizi ambazo tunazo kwenye Agano Jipya zinaitwa barua, si ndio? Barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai. Kwa sasa unaona hii sura ya 53, ukitaka uielewe vizuri inakuwa imeanzia kwenye 52 pale. Sasa sisi tusome 52 mstari wa 14, tuanzie hapo, alafu tutaendelea mpaka 53, alafu tu tutaisoma 52 mstari wa 14, alafu tutaingia mstari wa 13. Kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Think about that. This is prophecy. Huu ni unabii kuhusu Bwana Yesu. One thing about Jesus ni kwamba kila kitu kuhusu yeye kilikuwa captured kwenye Agano la Kale, kuanzia kwenye atasalitiwa na mmoja ya watu wake wa karibu, kuja kwenye ataangikwa msalabani. Hakufa msalabani kwa sababu ilitokea tu, no, it was planned. Everything was planned. Taji za miiba, kuchomwa mikuki, kuvalishwa ile scarlet nyekundu, all that was captured in the Old Testament. So this is prophecy. Ndo moja ya vitu ambavyo vinatufanya tuone kwamba this thing is true ni kwa sababu sio kitu kilichotokea na yeye, hakikuanza na yeye, kilikuwa ni prophecy. Bwana asifiwe. Anasema uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, umbo lake zaidi ya wanadamu, kwa sababu ya yale mateso pale msalabani. Kwa sababu ya yale mateso pale msalabani, uso wake uliharibiwa kuliko uso wa mtu mwingine yeyote. Umbo lake, structure yake iliharibiwa kuliko mwingine yote. Brothers and sisters, it's very important tuyachukulia haya mambo kwa uzito wake kama yalivyo. Usipoyachukulia kwa uzito wake hautaya appreciate sana. This man sio kwa makosa yake, kwa makosa yako, sio kwa hatia zake, kwa za kwako. Alichukua adhabu ambayo ilimfanya uso wake ukaharibiwa kuliko uso wa mwingine yeyote. Kama umewahi kuangalia horror movies, zile movies za kutisha, ukaona uso wa mtu umeharibiwa au mwili wa mtu umeharibiwa, ama ni kwa kurauliwa na mnyama ama aina yoyote ile ya ajali. Anasema hivi, ungemuona Bwana Yesu kwenye ule msalaba, hali aliyokuwa nayo baada ya yale mateso haifanani na chochote unachoweza ukaimagine kwa macho yako na akili yako. It was that intense, kwa sababu remember, alipokuwa pale msalabani alikuwa anafanya uwakilishi wa wanadamu wote watakaofuata baada yake. Can you imagine pain, mateso ya wanadamu wote watakaoishi katika uso wa nchi baada ya Kristo kuja mbele, yawekwe ndani ya mtu mmoja. Umewahi kuumia na yale maumivu yako hayakuwa ya kutisha sana, labda ulipata ni changamoto tu kidogo. Now chukua hayo maumivu ya watu wote, kilele cha maumivu ya kila mtu, compile all that, yaweke juu ya mtu mmoja. The Bible says hakuna mfano, haupo. Again, usipo take time kufikiri ulivyopendwa, utachukulia kawaida ulivyopendwa, wakati hukutakiwa kuchukulia kawaida. It is important ujifunze kuwa na time ya kufikiri upendo ambao Yesu aliuonesha kwa njia ya msalaba. Usiishie tu mahali pa ukawaida pa kusema alinipenda akanifia. Take your time kufikiri huko kukufia kulifananaje. Take your time. Take your time kuufikiri msalaba. Take your time. Ndio maana hii message sio message ya Pasaka, inapaswa kuwa ni message ya kila siku. Unaona hii pressure ambayo tumekuwa nayo sasa hivi msimu wa Pasaka, tunamfikiria Yesu, tunamuongelea, haikupaswa kuwa seasonal.
Ilipaswa kuwa ni kitu cha kila siku. Depth yako ya kumpenda itaongezeka sana ukielewa anavyokupenda. It is that simple. Kadri ya unavyopata ufunuo wa upendo wa Mungu ndivyo ambavyo unampenda. Unaongezeka kwenye kumpenda kwa kadri ya unavyojua jinsi anavyokupenda. So what are you going to do? You're going to take your time to dive in the scriptures to find out hili pendo lake ambalo ni la ajabu namna hii limeenda mpaka umbali kiasi gani. It's important you meditate on this truth. Sema, he loves me in a very special way. He loves me in a very special way. He loves me in a very special way. Hallelujah. Do you believe that to be true? Do you guys know it is true Jesus died? Watu wa Mungu, unajua kwa nini I'm taking my time? Kwa sababu kuna watu hawajawahi kupata muda wa kusettle na hili jambo. Kufikiria hivi kweli mimi nilipendwa kiasi cha mtu akautoa uhai wangu, si kwa sababu mimi ni rafiki yake. By the time he was dying, wakati Kristo anakufa, hakufa kwa sababu dunia ilikuwa upande wake. Anasema alikuja kwa walio wake wakamkataa. Hatukuwa tunamtafuta, hatukufanya application kusema e Mungu tutumie mwokozi. Actually tulikuwa tumekufa kiasi kwamba hatujui hata kama tunahitaji huyo mwokozi. Na alipokuja, kwa sababu we are so dead, we didn't even know kwamba this is the savior. And yet hakuwa distracted na kukosekana kwa response yetu nzuri. Kusema I tried, nilitaka kufa kwa ajili yao, hawaku appreciate. Nikaona ya nini mie? He died. Aliowaumba wakamuua, aliowajia wakamuua. Baada ya kuwa ameacha kila kitu kule mbinguni, anasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akavua enzi, akavua heshima yote, akasema I'm going down mahali waliko hawa watu. And when he did, hawa waliowajia, sio shetani aliyemuua Yesu, ni wanadamu waliowaijia. What manner of love is this? Anasema tazameni pendo. Mwambie mwenzako tazama pendo. Anasema tazameni pendo alilotupa Baba. Watu wengi hawajapata muda wa kutazama pendo. Wako bize na kuvunja laana za ukoo, wako bize na kushindana na mashetani, na kadri wanavyoshindana nao ndio yanavyozidi kuwashinda. Kwa sababu tulitakiwa kuyaendea mengine yote kutokea mahali pa kulitazama pendo.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Anasema tazameni. Kwa nini? Kwa sababu msipotazama hamtaona. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Tazameni. Wakristo wengi hawajatazama pendo. Yaani tangu wako Sunday school wanaimba alitupenda akatufia, lakini wanaishia tu juu juu, hawajalitazama pendo. Anasema tazameni ni pendo la namna gani. Namna gani is very important here, kwa sababu anajaribu kueleza upekee wa hili pendo, kwamba tumependwa na watu kabla, tumependwa na marafiki kabla, lakini aina hii ya pendo ni ya namna tofauti. Walitupenda kwa sababu ya walichoona ndani yetu, walitupenda kwa sababu ya ubinafsi wao wakati mwingine, lakini there is another type of kupendwa ambako tumependwa na Baba. Anasema litazameni hili pendo. Behold what manner of love this is. Have you thought about it? Umetafakari kuona ni pendo la namna gani? Hili pendo, anasema mtu anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake, na tutashangaa hilo jambo likitokea, kwa sababu sio kawaida ya wanadamu. Nobody is dying for you. You see, you can't even die for your own self. Think about it. Leo kama ungepewa nafasi ya kufa kwa ajili yako mwenyewe, yani kwamba hivi ufe alafu kisha kufa yatakutokea mambo fulani mema, ungesema hivi, kwa kweli asante kwa ushauri. Yet this man si tu kwamba alikufa kwa ajili yetu sisi kama marafiki zake. No, hatukuwa marafiki zake. Alikufa kwa ajili yetu wanadamu tukiwa adui zake. We killed him. So he says, tazameni ni pendo la namna gani. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Jinsi hii, jinsi ipi? Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Hii ni jinsi ya ajabu, ni namna ya ajabu ya kupendwa. Leo unaijua thamani yako baada ya kuokoka. Ndio neno linaanza kukuonesha thamani yako. Alikuijia ukiwa huna thamani kabisa. Think about it. Kwa maana jinsi hii, jinsi hii. Jizoeze kupata muda wa kuifikiria hiyo jinsi. Nakwambia ukweli brothers and sisters, eh? Kuna vitu utapona automatic kwenye maisha kadri ya unavyolifikiria pendo la Yesu. Vitu kama msongo wa mawazo, hauwezi kuwa unafikiria pendo la Yesu kama utaratibu wako wa maisha ya kila siku, alafu kawa ni mtu ambaye una depression. Haiwezekani. Eti mtu amekuacha, you are depressed. Who is mtu? Na kuna ambaye aliutoa uhai wake baada ya kuacha yote aliyokuwa nayo mbinguni, akaja akafa kwa ajili yako. How can you be depressed?
Eti hauna hela mfukoni, you are depressed. You know, depression ni matokeo ya kuweka focus yako mahali pasipo sahihi. Ukiweka tafakari yako mahali palipo sahihi, you will never be depressed in life. He loves you. Truly he does. You know, Wakristo tulipaswa kuwa ni watu ambao tuna furaha ambayo dunia haielewi. Anasema amani ni wapayo, sio kama amani ambayo dunia inatoa. We should be the most vibrant, vibrant people on the earth. How are you depressed na una Yesu? How are you depressed na Yesu alikufa kwa ajili yako? Yaani unapendwaje kiasi hicho alafu bado ukawa depressed? Haikai kwenye mstari mmoja, haikai. The problem is hatuja take time kulifikiri pendo lake. Tunalifikiri Pasaka peke yake. Ndio tunaimba alitufia, hey, msalaba. No. One thing about this church napenda kuhusu hili kanisa ni kwamba hili kanisa linakusaidia ku fall in love with Jesus karibia kila unapokuja kanisani. Kwa sababu we don't have another message. Our message is Christ. That is all we know to talk about. Hallelujah. You know, nafikiri Yohana sura 13 mstari wa kwanza hatutaisoma. Yohana 13 mstari wa kwanza anasema hivi, naye akiwapenda aliwapenda upeo. Ukisikia aliwapenda upeo, maana yake hakuna namna ya kuelezea aina hiyo ya kupenda. Sema I am loved. One more time, I am loved.
I am loved.
I matter.
I matter.
I am important.
I am important.
Mwambie jirani yako unapendwa. Hauwezi kulijua pendo lake alafu usimpende. Ukilijua pendo lake utajikuta you are falling in love with Jesus. It's the same way Jesus loved us, lakini we have not appreciated his love kwa sababu we have not paid attention. The more you pay attention kwa namna alivyokupenda na umbali alioenda kulipa gharama kwa ajili yako, utajikuta tu hivi you are falling in love with him, unampenda zaidi na zaidi. Anasema tunapenda kwa sababu alitupenda kwanza. So tukipokea pendo lake, we love him back with the same love that he loved us with. Sasa hizi ndo vitu zitakufanya uanze kuwa na shukurani hata kama mambo yamekaa vibaya. I told you the other day, nikakwambia kama shukurani zako kwa Mungu zinahusu tu vitu physical alivyokupa, unaishi mahali pa chini sana. Mahali pa juu katika Mungu ni kuanza kumshukuru kwa yale aliyokufanyia kwa ule msalaba miaka 2000 iliyopita. Hata kama hauna vitu physical ambavyo vimeingia kwenye maisha yako. He died for me. That means I'm special to him. Imbeni, imbeni kwa furaha Jehova.
Ametuletea.
Imbeni.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea.
Hallelujah. Anasema imbeni kwa furaha. Sio kwa sababu ametupa vitu, sio kwa sababu kuna jambo la kushikika limetokea. Ametuletea uzima, na hili ni jambo la kushangilia. Hili ni jambo la kumwinua Bwana. Kwa mara nyingine tena, asikie kelele zako, asikie shangwe yako, asikie kelele yako. Somebody shout. Yeah. You know what this means? Hii maana yake kuna siku nitaamka nina habari mbaya kutokea kila upande, lakini nitachagua furaha kwa sababu nina habari nyingine juu ya habari hizo mbaya. Pamoja na mabaya haya, pamoja na hasara hizi, I know he loves me. It is a settled fact in my spirit. I know he loves me. Brothers and sisters, na upendo wake umetupa uhakikisho kwamba ipo siku moja, ipo siku moja tusiyoijua ni tarehe gani, tusiojua ni mwaka gani, he is coming back. Malaika akasema, kama mnavyomuona akiondoka ndivyo mtakavyomuona akirudi. Kama mnavyomuona akiondoka ndivyo mtakavyomuona akirudi. He is coming back and is coming for me. I am ready for him when he does. Oh, he loves me and I know it very well. Ananipenda na ninajua pasi na shaka. Oh yeah, he is coming back again. Na tutakuwa pamoja na yeye katika umilele. Tutakuwa pamoja na yeye katika umilele. Tusishikwe na dunia na mambo yake kutulemea. Tutupe vya chini pia. Twende Kwa Bwana. I said twendeni kwa Bwana. Mwambie jirani yako twende kwa Bwana. Analiijia kanisa. Mwambie unyakuo umekaribia. Uwe tayari.
Uwe tayari.
Wanaoishi wakimsubiri waseme ye.
Yeah.
Wanaoishi wakimtarajia waseme ye.
Yeah.
Wanaojua anakuja waseme ye.
Yeah.
Yes, he is coming back. Anasema analijia kanisa lisilokuwa na doa, manake limeoshwa kwa damu yake. Anasema his blood washes us. His blood cleanses us. 20 malu prahataba. 24/7 a day. There is not a time ambayo damu yake haikusafishi. Do you know what that means? That means hata ukiwa katika kukosea, naelewa ugumu wa maneno anayoongea, naelewa. Hata ukiwa katika kukosea, unakosea upande mmoja, upande wa pili, damu yake inakusafisha. Huu ndio uhakika kwamba atakaporudi saa yoyote, wakati wowote, tutakuwa tayari kuondoka naye. Why? His blood cleanses us. His blood cleanses us. I am washed by the blood of Jesus.
Washed by the blood of Jesus.
Na mambo haya yote hatukuyalipia, aliyalipia yeye. Hatukuyahangaikia, aliyahangaikia yeye. Ndio maana maandiko yanasema tazameni ni pendo la namna gani. What manner of love is this? What manner of love is this? Kuna kupendwa na usijue, na lile penzi halikufai, halikusaidii. When you know you're loved, it makes a difference. Sema na mimi ananipenda na ninajua.
Na ninajua ananipenda na ninajua ananipenda na ninajua ananipenda na ninajua.
One more time. One more time. One more time. He loves me and I know it. Manake kwamba adui hatasema chochote alafu kikawa na nguvu. Oh, you are ugly. I love it. How can I be ugly and he loves me this much? Yaani kuna mmoja ni muongo kati yako wewe usiyenipenda, unayesema mimi ni mbaya, na Yesu aliyenipenda. Kuna mtu haangalii vizuri, na haiwezi kuwa ni kwamba Yesu ndo haangalii vizuri. Kama yeye alinipenda pamoja na hicho unachoona wewe kwamba ni ugly, it means macho yako ndo yana tatizo. Haujui kuona vitu vizuri. Haujui kuona vitu vizuri. Hujui nzuri inafananaje. Ungejua nzuri inafananaje ungenipenda, kwa sababu anayejua nzuri inafananaje ashanipenda way back hata kabla sijazaliwa. Ananipenda na ninajua. Life is sweet when you know you are loved. He loves me and I know it.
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 You do? Yeah. Unajua maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Na sehemu ya anasema hivi, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari nao watatenda makuu. Ni Daniel 11:32 bila shaka.
Nao na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano
Ni hiyo hiyo mtumishi, soma tu.
atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Unataka kutenda makuu, inahitaji uhodari. Unataka kuwa hodari, inahitaji kumjua Mungu wako. Kuna uhodari unaotokana na kumjua, sio uhodari unaotokana na uwezo wako mwenyewe. Ni uhodari unaotokana na nani? Na kumjua yeye. Na moja ya eneo la muhimu la kumjua ni jinsi anavyokupenda. Italeta uhodari ndani yako, na huo uhodari utakufanya utende makuu na maisha yako. Please mwambie rafiki yako usiwe depressed. Mwambie kataa msongo wa mawazo. Watumishi, naomba tusome Isaya. Tusome Isaya. Mstari wa 15, ndivyo atakavyowashtusha mataifa mengi. Wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona na mambo wasioyasikia watayafahamu. 53 mstari wa kwanza.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Maana yake ni kwamba mkono wa Bwana unafunuliwa kwa wanaosadiki kile neno linasema. Mstari wa pili.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
You see that? Ungemwona Bwana Yesu pale msalabani hatamaniki. Maandiko yanasema ulikuwa ukimwangalia hivi hauwezi kurudia kumwangalia. There is a movie walijitahidi kuigiza, The Passion of Christ, right? I heard, sijui kama nakumbuka vizuri, lakini ilitoka ya kwanza alafu sijui wakarudi sijui wakaiedit ama something, I don't remember vizuri, kwa sababu watu walipoiangalia They couldn't. Watu walikuwa wanazimia. Unaangalia movie hivi unazimia. Hiyo ni movie. Ungemwangalia mwenyewe pale msalabani. Hayo mambo yote, remember, ni kwa sababu ya nani? It matters. Make it personal. Mstari wa 3.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Kanisa, nikusikia unasoma na mtumishi wa Mungu.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Mstari wa 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Can you look at that verse kwenye King James ama New King James?
Yes, sir.
King James, yeah, give me that.
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
Mstari wa 5 Kiswahili.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Tuendelee kanisa. Alichubuliwa.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Remember I was telling you this verse. Alikufa kwa sababu alinyamaza. Kama angeongea kwamba sifi, ungekuwa ni mwisho. Remember? We talked about this and tukapata ufunuo very powerful there.
Yeah.
Ndio maana walipotaka kumkamata alisema ni mimi, wakaanguka. The only reason he could die. Remember wakati anakufa akasema, Baba, mikononi mwako
Naiweka roho yangu.
there is something powerful.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Kwa mfano mstari wa 9, you see, wakamfanyia kaburi pamoja na nini?
Na wabaya.
Remember Kristo alikuwa katikati, kushoto na kulia walikuwa wamekaa wahalifu.
Yeah.
Prophecies ziko kwenye maandiko.
Amen.
Na pamoja na matajiri katika kufa kwake. Mnakumbuka alizikwa kwenye kaburi la mtu gani?
Yusufu wa Arimathaya.
That man was rich, right?
Yeah.
This prophecy about Jesus.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Sikiza maneno yanayofuata. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi.
Siku nyingi, na mapenzi ya Bwana.
Yatafanikiwa mikononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki.
Ataona mazao ya taabu yake, ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Mazao ya taabu ya nafsi yake ni sisi. Hamna kitu kinauridhisha moyo wa Kristo kama anapotuangalia sisi, kwa sababu sisi ndio mazao ya taabu ya nafsi yake. Anasema akiyaona mazao ya taabu yake atafanya nini?
Ridhika.
Ataridhika. Sema mimi ninamridhisha Kristo.
Mimi ninamridhisha Kristo.
Think about that. In other words, akikuangalia tu hivi anasikia kufurahi. Akikuangalia hivi anasikia kufurahi. Why? Kwa sababu wewe ni mazao ya taabu yake pale msalabani. Remember when he was dying for you. Oh my, should I do this? Let me try. Ikabrania. One thing about Jesus, alikufa kutimiza ndoto zake. Hakufa kwa kitu kinachoonekana. Lengo la kufa kwake ni kanisa, kiumbe kipya atokee. Lakini wakati anakufa, hilo kanisa, hicho kiumbe kipya alipo bado. He had it in his heart. Ni picha ambayo alikuwa anaiona. Remember, maandiko yanasema hivi, kilichomfanya Yesu auendee msalaba ni utukufu aliokuwa anauona mbele. Utukufu unaoongelewa pale sio tu heshima anayopewa mbinguni, ni kanisa litakalozaliwa kutokea kwenye mateso yake. We are his glory. Do you understand? Kama angekufa na kanisa lisiwepo, kifo chake kingekuwa ni bure. But he died na kifo chake kikatufanya sisi tuweko. Sisi ndio uthibitisho wa kwamba kifo chake hakikupotea bure. Tuna validate uhalisia wa utume wake. Are you hearing what I'm saying? Bwana Yesu is pleased with you. He is.
Wewe hivyo hivyo na madudududu yako hivyo ambavyo hujifurahii na makosa kosa yako hivyo hivyo ambavyo hujifurahii, maadamu umeokoka, umezaliwa mara ya pili, kwa Mungu anapokuangalia wewe anasema hivi, huyu ndo niliyemnunua kwa damu yangu. It is important you understand that. Anasema atayaona mazao ya tabu ya nafsi yake na ataridhika. Sisi ndio mazao ya ile tabu aliyoipitia pale. We are the reason he died. Ondoa mawazo ya kudhani kila unapotaka kumwendea Baba amekukasirikia, kwa hiyo unahitaji kumfurahisha ili akukubali. No, we are accepted in the beloved. Sema, I am accepted.
I am accepted.
One more time.
I am accepted.
One more time.
I am accepted.
Brothers and sisters, anaridhika akituangalia. Anaridhika akituangalia. Why? Sisi ndio sababu alikufa. Gharama aliyoilipa haikupotea bure. We are here today. Miaka 2000 baadaye, kuna watu wanaendelea kulitaja jina lake. Kuna watu wanaendelea kusema tumezaliwa na yeye. Kuna watu wanaendelea kusema Yesu ni Bwana. Can you imagine 2000 years later? Akiona hayo mambo, nafsi yake inaridhika. Nafsi yake inaridhika. How did he get the church? Mnamkumbuka Adamu alikuwa peke yake. Adamu bustanini Edeni, Adamu wa kwanza. So nafahamu maandiko yanamtaja Bwana Yesu kuwa ni Adamu wa pili. So maandiko yanasema Adamu wa kwanza alikuwa peke yake bustanini. Mungu akawa anataka kuleta wa pili kutokea kwa wa kwanza. Akampa usingizi mzito ambao ni ishara ya kifo. Si Waswahili wanasema usingizi ni nusu kifo. So katika usingizi akaenda akachukua ubavu, follow me, akachukua ubavu, alafu kutoka kwenye ule ubavu wa Adamu akatengeneza mwanamke, na anapowaangalia anasema hawa sio wawili tena, ni mmoja, kwa sababu huyu wa pili nimemtoa kwenye ubavu wa yule wa kwanza. You're getting it? He's getting it. And so maandiko anasema Bwana Yesu akiwa amekufa msalabani, kwa sababu tayari sasa ndio sabato hiyo inaingia, wanataka wafanye huu mchakato uishe haraka, wafe haraka haraka hao ambao wako msalabani. Kwa wakaenda wakamshughulikia yule wa kwanza aliyekaa upande wake wa upande mmoja, upande wake mmoja, wakampiga, wakamvunja miguu, sio akafanya. Unajua kwa nini walikuwa wanavunja miguu? That thing, ule msalaba walikuwa msalaba ilikuwa ni mmoja ya ndio namna ya kumfanya mtu afe kwa mateso ya muda mrefu kuliko njia nyingine zote. Warumi walikuwa na namna nyingi za kuua mtu. Upanga, mtu anakufa hapo hapo. Mkuki, mtu anakufa hapo hapo. Wayahudi walikuwa wanaua kwa kupiga mawe, remember? Lakini Bwana Yesu alisulubiwa msalabani kwa sababu lengo mojawapo ilikuwa ni kuprolong mateso. Lakini sasa sabato imekaribia na siku inayofuata hamna shughuli zinatakiwa ziendelee, so they have to finish very quick. So akapigwa huyo kwanza, anavunjwa miguu. Kwa sababu kwenye ile misalaba, nafikiri umeona kuna baadhi ya picha za msalaba, kwenye miguu kule kuna kama kitu cha kuwekea miguu, amesimamia hivi. Ilikuwa inatengeneza support. Kwa nini wanamwekea support? Kwa sababu wanataka akae pale muda mrefu ili ateseke muda mrefu. So wanamwekea support. So the reason huyu anavunjwa miguu ni ili sasa asisapotiwe, kwa sababu asiposapotiwa ile weight ya kuning'inia msalabani namna hii itampasua pasua moyo huku ndani, itamdrain, itafanya nini? So he's going to die quick. So wanapomfanya huyu wa kwanza, wanakuja kwa Bwana Yesu nao wanataka kumvunja. Did you know Bwana Yesu hakuvunjwa miguu? Kwa sababu prophecy kwenye Agano la Kale ilisema kwamba hakuna hata mfupa wake mmoja utakaovunjwa. Na sasa ili asivunjwe, ilibidi kabla hawajamfikia kumvunja au ameshakufa. So you see, they come to him na wanakuta amekufa. Now they want to try if it is true. Wanamchoma mkuki ubavuni. Ubavu, ubavu. Wanamchoma mkuki ubavuni. Na hii ndio kilele cha mateso ya Kristo. Damu na maji vinatoka. Kanisa linazaliwa kutoka kwenye ubavu wa Adamu wa pili. Kanisa linazaliwa kutoka kwenye ubavu wa Adamu wa pili. Kama ambavyo mwanamke, na unajua kanisa ni bibi harusi wa Kristo, kama ambavyo Hawa alitokea kwenye ubavu wa nani? Wa Adamu. Na sasa anasema kama alivyosema wawili hawa si wawili tena, ni mmoja. Anasema kanisa hili lililozaliwa kutoka kwa huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu sio tofauti na Adamu wa pili. Kanisa na Yesu sio tofauti. Anasema Kristo ni kichwa, alafu kanisa ni mwili wake. Kwa hawa wawili nao sio wawili tena, bali ni nini? Ni mmoja. Brothers and sisters, we are one with him. Sema, I am one with him.
I am one with him.
Nikusikie, I am one with him.
I am one with him.
Kanisa, hallelujah.
Amen.
He bought us. Tumetoka kwenye ubavu wake, tumetoka kwenye mateso yake. And the church is here today. The church is here today. The church is here today. So we proceed from him. We are one with him. Sema mimi na yeye ni mmoja.
Mimi na yeye ni mmoja.
Si ndio maandiko yanavyosema? Yanasema aliyeungwa na Kristo ni roho moja na yeye. We are one spirit with him. Msalaba ndio nitatua
Mzigo wangu
Inauzi msalaba. Na kusomea Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza, kwa sababu ya muda acha nikusomee mwenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Usikilize huo mstari, anasema Wayahudi wanataka nini? Ishara. Na Wayunani wanatafuta nini? Hekima. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Sema tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Aliyesulubiwa.
Message yetu ni Kristo, hatuna message nyingi. Kama tunamhubiri Kristo maana yake tunaimba Kristo pia. We have one message. This is our message. We sing Christ. We preach Christ. Anasema kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Utaendelea mpaka mstari wa 31. Now I want you to see what is happening here, brothers and sisters. Bwana asifiwe. Anasema tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Interesting. Katika utamaduni wa wakati huu kwenye taifa la Kiyahudi ambalo kipindi hiki lilikuwa liko chini ya utawala wa Kirumi, hakukuwa na jambo la aibu kwenye jamii kama mtu kufa kwa msalaba. Ni watu wasiofaa, watu wa hovyo ndio walikuwa wanakufa kwa msalaba. Yaani serikali ikitaka kumwadhibu mtu, adhabu ya mwisho ya kumuonesha sio tu kwamba amekosea, lakini ni mtu wa hovyo na hastahili hata kuzingatiwa, alikuwa anakufa kwa njia ya msalaba. So kila mtu anayekufa kwa msalaba ni aibu. Hakuna mtu alikuwa anasikia fahari kuwaambia watu kwamba mtu wangu amekufa msalabani. It was a shameful thing, jambo la aibu kabisa. And yet Mungu akachagua mwanae afe kwa njia hiyo, njia ya aibu kuliko njia zote, njia ya aibu kuliko njia zote, akachagua afe kwa njia hiyo. And you know, baada ya kuwa amekufa na sasa amefufuka, wanafunzi wake wanatakiwa waingie mtaani waanze kusema hivi, kuna mwokozi wa ulimwengu. Alafu wanaposimulia sasa kuhusu huyo mwokozi wa ulimwengu, wanasema hivi, yule aliyekufa msalabani. Are you getting it? Kwenye kacha ambayo inahesabu mtu kufa msalabani ndio aibu ya mwisho, ni takataka, ndio mtu hafai. And now wanahitajika hawa watoke wakaseme, watangaze kwamba mwokozi wa ulimwengu ni Yesu wa Nazareti aliyekufa kwa msalaba. Are you seeing the confusion now? It's confusing. One, ili uende kuhubiri unahitaji wewe mwenyewe unaenda kuhubiri uwe umeshawishika sana kwamba hii ni kweli na ndivyo ilivyo, kwa sababu unaenda kuwaambia watu ambao kwao hili jambo hali make sense hata kidogo. Ni jambo la ajabu kwamba tungedhani kama Mungu anataka kutokezesha mwokozi angetokezesha mtu ambaye ana sura ya ushujaa. Mmeangalia movie nyie? Si mnajua zile movie za Kirumi? Mnamkumbuka Hercules? Those people ambao ni mashujaa wanaingia kwenye ring hivi alafu they fight. Mnamkumbuka Baraba ambaye Wayahudi walisema hivi, muue Yesu ila Baraba utuachie. That man alikuwa ni mwanaharakati kipindi kile. So he was fighting, alikuwa analipigania taifa la Wayahudi litoke kwenye utawala wa Kirumi. Kwa kwao ina make sense kumchukulia Baraba kama shujaa. Why? Kwa sababu harakati zake, you see, yani hata ukiwa mfuasi wa Baraba unasikia raha kwamba mimi ni mfuasi wa, you know, this man is ni mpambanaji, anapambania haki za binadamu. And Bwana Yesu anaenda anakufa msalabani, alafu huyu ndio Mwokozi. Yaani Mungu amechagua njia ya kudharaulika kuliko njia zote. Njia ya kudharaulika kuliko njia zote, hiyo ndio ambayo ameichagua kumtokezesha shujaa.
Ndio maana anasema Wayahudi ukiwaambia kwamba huyu ni Mwokozi hawatakuelewa, kwa sababu picha walionayo wao, Mwokozi Mesia anatakiwa kuja kwa sura ya kifalme, aje awakomboe, awatoe kwenye utumwa wa Kirumi. So ukisema Mwokozi amekufa msalabani, it doesn't make sense, kwa sababu anayetarajia ni yule ambaye atakuja na majeshi, atakuja na mambo ya kutisha na vitisho na nini na nini. Upande wa pili wa Yunani wanataka hekima. Hakuna hekima kwenye mtu mwenye sifa ya kuwa Mwokozi kufa kwa msalaba, kwa sababu msalaba ni jambo la aibu. Najaribu kukuelezea kwa nini kulikuwa na ugumu watu kuiamini Injili. Amini na kuambia, sijui Mungu huwa anafanyaje. Nadhani ndio maana ili kuhusiana na Mungu unahitaji kuwa na akili kama ya mtoto mdogo. Bwana Yesu alisema hivi, mtu akitaka kuhusiana na mimi ni sharti awe na akili kama ya mtoto mdogo. Ukiwa smart sana hauwezi. Ukitaka kuanalyze kila kitu hauwezi. So the man Jesus dies. And this is our hero now. Imagine, unaenda unamwambia, this is my hero. Tell me about him. Alikufa msalabani. Are you crazy? You're stupid. It doesn't make sense. What kind of hero? Ni shujaa wa namna gani huyu? And that is how he died. Alichagua njia ya aibu. Please remember, please remember, lengo lake halikuwa kuwa impress watu. Watu wa Mungu, kwa sababu ya dhambi, maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. In other words, tupo kwenye aibu. So Bwana Yesu ilibidi afike kwenye kilele cha aibu tuliyoko. Hakutaka kutuokoa akiwa yeye yupo kwenye utukufu wake. Alitaka kutuokoa kwa yeye kuivaa aibu yetu, kufanyika mmoja pamoja na sisi. So alifika mahali tulipokuwa, kwenye ile aibu tuliyokuwa. There he identified himself with us. He became one with us. The reason tunaweza kuwa ni wamoja na yeye ni kwa sababu yeye alifanyika mmoja na sisi katika dhambi yetu. Tunaweza kuwa wamoja na yeye katika haki kwa sababu yeye alifanyika mmoja na sisi katika dhambi na katika laana na katika aibu. So he got there. He got himself there. He got himself there. Pale chini kwenye aibu, he got himself there. You know what happens? What happens ni kwamba ni kama Bwana Yesu alikuwa yuko huku kwenye utukufu mbinguni kwa Baba, alafu wanadamu wako kule chini. Kulikuwa na option labda ya kuwarushia kamba awavute asichafuke, awavute asiingie kwenye matope, lakini akasema, the kinds that I remember, oh my God, oh my God. Lengo lake la mwisho ni kwamba huyu atakayeokolewa afanane na yeye 100%. Kwa ni lazima yeye anayetaka kuokoa afanane na yule anayetaka kumwokoa 100%. Kwa hajiepushi na dhambi zetu, hajiepushi na makosa yetu. Maandiko yanasema Mungu alimfanya kuwa dhambi. He became sin for us. He identified himself with us. At that moment pale msalabani, Yesu alikuwa ni sawa na mwanadamu mwingine yoyote katika dhambi, katika laana, katika uharibifu. Why? Kwa sababu dhambi za ulimwengu wote zimewekwa juu yake. Brothers and sisters, hakusema tu ninamvuta. No, alisema hivi, nitaenda mahali alipo, nitachukua nafasi yake. Badala ya yeye kuadhibiwa nitaadhibiwa mimi. Badala ya yeye kuhukumiwa nitahukumiwa mimi. Badala ya yeye kubeba adhabu nitabeba mimi. Alafu kwa sababu nimebeba mimi, huyu anatakiwa aachwe aliye huru. He became one with me. He identified himself with me. Can you see that? Can you see that? Unasema hivi, leo tunaposema sisi ni wenye haki kama Kristo alivyo mwenye haki, tuna uhalali wa kusema hivyo kwa sababu Mwokozi wetu alifanyika mwenye dhambi kama sisi tulivyokuwa wenye dhambi. Hauwezi kukubali ukweli upande mmoja na ukaukataa upande mmoja. Kama unakubali kwamba alifanyika mwenye dhambi kwa ajili yetu na kwa niaba yetu, upande wa pili wa shilingi ni kwamba tumefanyika wenye haki pamoja naye katika yeye. Oh, are you getting what I'm saying? Ndio maandiko anasema tumehesabiwa haki. Sisi ni wenye haki wa Mungu katika Kristo, you see that now. Tunaweza kukubali utambulisho huu wa pili kwa sababu tumeukubali ule wa kwanza. He became one with me so that I can become one with him. Brothers and sisters, alifanyika mwanadamu ili wanadamu wafanyike miungu. Leo tunaimba mimi ni mtu kama Mungu. Leo tunaimba kwamba tuna asili yake ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alichukua asili yetu. Alichukua asili yetu. He became one with us so that we can become one with him. I know what he did. Najua alichofanya kwa ajili yangu, lakini zaidi sana najua alichofanyika. There is a difference. Hakuwa tu Mwokozi, alifanyika mbadala wangu. Kristo mbadala wangu. Kristo ni mbadala wangu. Kristo ni mbadala wako. Mahali ulipohukumiwa wewe, aliingia yeye. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. In other words, ili tuwe na amani na Mungu, maana yake tuwe in terms na Mungu, ilibidi tulipe adhabu fulani, lakini yeye akaona alipe kwa ajili yetu. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. He died in my place. He died in my place. He died in my place. You're speaking in tongues. You're speaking in tongues. You're speaking in tongues. Rabakoshatakabalagadaba. Yele makatakapalagadabalagada. Hallelujah. So anasema katika Yohana 18 mstari wa 7 na wa 8. Yohana 18 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi, basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. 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 Hamwezi kunichukua mimi mkawachukua na hawa. Hamwezi kuniadhibu mimi mkawaadhibu na hawa. Hamwezi kuniweka msalabani mimi mkawaweka na hawa. Kama mnanitaka mimi, waachieni hawa. Kama mnawataka hawa, msinikamate mimi. Na walichagua kumkamata yeye. Maanake katika roho tangazo limetoka kwamba wewe uachiliwe, kwa sababu yeye alishikiliwa. Kama wanamtaka yeye, wakuachie wewe. Sijui ni shetani gani ambaye amekuwa akikushawishi kwamba ana uhalali wa kukutesa, ana uhalali wa kuweka majanga juu yako, ana uhalali wa kuweka laana juu yako. Bwana Yesu alisema kama wanamtaka yeye wakuachie wewe, kama wanamtaka yeye wakuachie wewe, kama wanamtaka yeye wakuachie wewe. Na walimchukua ili wewe uachiliwe. Sijui kuna mtu anasubiri tumwambie aombe, au ushaanza kuomba kwamba ninaenda aliye huru kwa sababu Bwana Yesu alichukuliwa. Oh, my brothers and my sisters, maandiko yananiambia, oh, Ibrahim alipomchukua Isaka akaenda naye kule kwenye mlima ili amtoe kama sadaka. Oh, alipopatikana mwanakondoo, Bwana akamwambia Ibrahim, mwachie Isaka aende, mwachie Isaka aende, kwa sababu mbadala wake umepatikana, mbadala wake umepatikana, mbadala wake umepatikana. Nimekuja nitangaze siku ya leo kwamba Yesu ni mbadala wako. Yesu ni mbadala wako. Alisimama kwenye nafasi yako, alilipa gharama kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako, alikubali aibu kwa ajili yako, ili wewe uachiliwe huru. This time to pray, pray. It's not that. Oh, rabakoshataba. Ninaachiliwa, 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 ninaachiliwa kwenye hii laana, ninaachiliwa kwenye hivi vifungo, ninaachiliwa kwenye huu mzigo wa dhambi, kila aina ya mfungio ambao adui ameutumia kutesa maisha yako. I have come tonight nikuambie Kristo mbadala wako alihukumiwa ili wewe uende huru. Rabababakosakata ramakatakapalakatakapa rababakosakata.
Nenda utangaze kwamba ninaenda huru, ninaenda huru, ninaenda huru, ninaenda huru. Takatorada lekerebokosakata ramamamakosagida ramanganokoteketeleberia limamamakopokotakapa. Mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu, azichukuae kwa niaba yao, azichukuae kwa niaba yao, azichukuae kwa niaba yao. Akatakapalakata. Unapoendelea kuomba, unapoendelea kuomba, unapoendelea kuomba. Zamani za Agano la Kale alikuwa anachukuliwa kondoo, alafu kuhani anaweka mikono juu ya yule kondoo, alafu dhambi za taifa zima anazihamishia kwa yule kondoo kwa maneno anayoyasema na mikono aliyoiweka juu ya yule kondoo. Alafu akimaliza yule kondoo anachukuliwa, anapelekwa jangwani, anapelekwa jangwani, manake anaondolewa miongoni mwa watu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanakondoo amechukua dhambi zao, kwa anapoondoka dhambi zao zinaondoka, anapoondoka dhambi zao zinaondoka. Maandiko yanasema Yohana alipomwona Bwana Yesu akasema, huyu ni mwanakondoo wa Mungu azichukuae, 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 mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Picha alionayo Yohana ni picha ya yule mwanakondoo ambaye alibebeshwa dhambi za wana wa Israeli, alafu akapelekwa nyikani. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo nitakavyowatenga mbali na dhambi zenu. Kwa sababu mwanakondoo achukuae dhambi za ulimwengu amezichukua, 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 amechukua dhambi yangu, amechukua laana yangu, amechukua mabaya yangu, amechukua aibu yangu. Oh, takatakata rabababakosakata lapakondeketeleba ramamamakosakatakapa. Muone mwanakondoo aliyechukua. Anasema yeye mwenyewe aliyachukua masikitiko yetu, aliyachukua, aliyachukua. Picha ni ile ile ya mwanakondoo. Anasema aliyachukua, aliyachukua masikitiko yetu, alizibeba fedheha zetu, alichukua, alichukua, alichukua. Kama alichukua, manake hayana uhalali wa kuwa kwenye maisha yako, hayana uhalali wa kuwa kwenye maisha yako. Leo unaposhangilia kufa kwake na kufufuka kwake, nenda weke hayo matangazo kwamba chochote ambacho adui ameweka juu ya maisha yako hakina uhalali, maana Yesu alikichukua, alikiondoa, alikichukua, alikiondoa, alikichukua. Wona na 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 wona kapakata edeketeketekete alama mama kosa bababa limakota katakata rabababa kosa kata alama katakapalebagada libaba kosa kata. I don't care ni nini adui amekushawishi kwamba kitakaa juu ya maisha yako. Kama mtumishi wa Bwana nimekuja nikuambie, hakina nguvu, hakina uhalali, ni batili, ni haramu. Everybody is praying. Everybody is praying. Everybody in the house. Everybody in the house. Muone mwanakondoo anachukua na anaondoka navyo. Mwanakondoo anachukua hiyo laana, anachukua hayo magonjwa. Mwanakondoo anaenda ili uwe huru, anaenda ili uwe huru. Bwana Yesu anasema kama mnanitaka mimi, waachieni hawa, waachieni hawa, waachieni hawa. Alichukuliwa ili uachiwe. Nenda utangaze, mimi ni aliye huru, mimi ni aliye huru.
Mimi ni aliye huru. Omba katika ufahamu. Omba katika ufahamu. Omba katika ufahamu. Omba katika ufahamu.
Ninaenda aliye huru, ninaenda aliye huru kwenye afya yangu, ninaenda aliye huru kwenye afya yangu, ninaenda aliye huru. Aliyachukua magonjwa yangu kwenye mwili wake, aliyachukua magonjwa yangu, alichubuliwa kwa ajili yangu. Ninaenda aliye huru, ninaenda aliye huru. Hakuna uhalali wa vifungo vya magonjwa kwenye mwili wangu katika jina la Yesu. Ninaenda aliye huru, mwenye uzima mkamilifu. Ninaenda aliye tajiri, ninaenda aliye tajiri. Yeye alifanyika maskini kwa ajili yangu, alifanyika maskini ili niwe tajiri. Hakuna vifungo vya umaskini kwenye maisha yangu vinaruhusiwa kuendelea kuonekana tangu leo. Ninaenda aliye tajiri, ninaenda aliye tajiri. Leko jekotea. Hakuna sababu ya aibu tena kwenye maisha yangu. Kila aibu ninaihukumu kwamba ni batili, kila aibu ninaihukumu kwamba ni batili. Bwana Yesu aliaibika kwa ajili yangu, Bwana Yesu aliaibika kwa ajili yangu. Ninaenda mwenye utukufu, ninaenda mwenye utukufu, ninaenda mwenye heshima, ninaenda mwenye heshima. Lekori adabasea. Ninaenda aliye huru sasa, ninaenda aliye huru sasa. Sio tena mtu mwenye huzuni, sio tena mtu mwenye huzuni, maana yeye alifanyika mtu mwenye huzuni nyingi ili mimi niwe na furaha nyingi, ili mimi niwe na furaha nyingi, ili mimi niwe mtu wa kicheko, ili mimi niwe mtu wa shangwe. Leko.
Maandiko yanasema wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Endelea kuomba. Anasema wakamvua nguo, wakamvua nguo, wakamvua nguo, wakamvua nguo. Alivuliwa nguo Bwana wako, alivuliwa nguo Bwana wako, alisulubiwa bila nguo. Anasema wakamtemea mate, wakamtemea mate, wakamtemea mate, wakamtemea mate. Hii ni lugha ya kumdhihaki, hii ni lugha ya kumdharau. Anasema wakamvua nguo, wakamvua nguo, wakamvua nguo. Maana yake wakamwaibisha, wakamtemea mate, wakamwaibisha, ili aibu isiwe juu ya maisha yako tena, ili aibu isiwe juu ya maisha yako tena. Kataa kila sura ya aibu, kataa kila sura ya aibu, kataa kila sura ya aibu. Wewe ni Mkristo na unashindwa kuomba. Yaani maombi kama haya unashindwa kuomba. Wewe ni Mkristo kweli? Wewe ni Mkristo namna gani? Vitu kama hivi huwezi kuomba. Labda kama sio Mkristo tutakuelewa na tutakupa nafasi ya kuokoka baadaye. Lakini kama wewe ni Mkristo, hivi vitu vinataka vikufanye uombe. Pray, look at your life. Yaangalie maisha yako, yakupe sababu ya kuomba. Sitaenda bila nguo. Maisha hayatanivua nguo. Uchumi hautanivua nguo. Ndoa haitanivua nguo. Ninakataa kuvuliwa nguo na chochote. Kuna watu maisha yamewavua nguo, wanakaa kwenye aibu, wanakaa kwenye aibu. Alivuliwa nguo, alivuliwa nguo, akatemewa mate, akatemewa mate, wakamdhihaki, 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 ili wewe usidhihakiwe, ili wewe usidhihakiwe kwenye maisha haya na kwenye umilele, kwenye maisha haya na kwenye umilele. Ninakataa dhihaka, ninakataa aibu, ninakataa kuvuliwa nguo, ninakataa kuvuliwa nguo, ninakataa kuvuliwa nguo. Kila sura ya kuvuliwa nguo, I reject that in the name of Jesus. Maisha yamekuvua nguo kwenye nini? Kataa kwamba kunakuwa na mgeuko kuanzia leo. Ninakataa Eneo hili sina aibu. Ninakataa. Ninachukua maisha ya kutamaniwa, sio ya kuhurumiwa. Ninachukua maisha ya ushindi, sio ya kushindwa. Dhambi gani imekuvua nguo? Dhambi gani imekuvua nguo? Mwana-kondoo azichukuae dhambi amezichukua. Kataa, kataa aibu, kataa. Kataa aibu, kataa. Kataa aibu. Kataa. Kataa. Shata kata. Rabakosa kata. Elema kata koteketele behede. Yamana kosha kata. Emokosili bahadaba. Mendo kotekele bekosia. Kwa jina la Yesu. Yesu aliyekufa mahali pangu, aliyekufa kwa niaba yangu, kwa jina lake ninakataa aibu. Anasema dhambi haitawatawala tena. Dhambi haitawatawala tena. Dhambi haitawatawala tena. Katalia leo kwamba hautatawaliwa na dhambi whatsoever. Hautatawaliwa na dhambi whatsoever. Hautatawaliwa na dhambi whatsoever. Refuse that. Kila mtu aombe. Hakuna mtu wa kuomba kwa niaba yako leo. Takata deske. Sapapapakotokote. Hakwenda msalabani bure. Alienda kwa ajili yako na kwa niaba yako. Alisema mwenyewe, kama mnanitaka mimi, waacheni hawa. Usipoweka madai, adui atakushikilia. Wakati alimshikilia Yesu kwa siku 3, Talibanda, Talibanda, Talibanda abada. Mimi na yeye tu moja. Leo yupo kwenye utukufu, na maandiko yanasema kama alivyo ndivyo tulivyo. Hayupo kwenye aibu. Kila sura ya aibu ninakuvua, ninakuvua, ninakuvua.